Familia inayosali pamoja huishi pamoja. Mpenzi mtazamaji, tunaishi kwenye dunia na ulimwengu ambao una changamoto nyingi. Katika dunia hii tuna changamoto nyingi katika familia, katika jamii, kwa kweli na katika ulimwengu kwa ujumla. Kuna changamoto za magomvi kwenye familia, uchumi unayumba kwa namna mbalimbali, kuna changamoto za matumizi ya madawa ya kulevya ambayo yameathiri kwa kiasi kikubwa familia zetu na hata vijana. Tuna changamoto ya malezi yasiyo sahihi ya watoto ambayo kwa kiasi fulani yamechangia pia kuwa na jamii ambayo haijawa vizuri kiimani, kimaadili na kwa kweli katika kimaendeleo. Lakini haya yote yatakuwepo na yataendelea kuwepo. Jambo ambalo tunatakiwa mimi na wewe wa Kristo tulifanye ni kusimama imara katika imani yetu kwa kweli na kuamini kwamba kwa Mungu yote yanawezekana, kwamba katika hali zote ambazo tulizonazo na tutakazokutana nazo tubaki katika tumaini, tumwamini Mungu wetu kwamba Mungu aliahidi kwamba atatusaidia na tumrudie yeye, tumlilie yeye ili aweze kutusaidia. Pengine tunawezaje kumrudia Mungu ili atusaidie? Tunaweza kumrudia Mungu kwa kusali kama familia, lakini pia kusali mtu mmoja mmoja binafsi. Tunaweza kumrudia Mungu kupitia kusoma neno lake na kulielewa na kulitafakari katika familia zetu na kujaribu kulihuisha na kulinganisha na mazingira mbalimbali ambayo tunaishi hasa katika familia zetu. Lakini tunaweza pia kumrudia Mungu kwa kuacha yale mambo yote mabaya na kufundisha hata watoto na vijana wetu yale mambo ambayo ni mazuri ambayo yanafaa, ili Mungu kweli aweze kusimama nasi na lile tumaini ambalo tunalo kwa Mungu basi liweze kutimilika kwa misingi hiyo. Ninasema hivyo kwa sababu hata mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton alipata changamoto mbalimbali katika malezi na makuzi yake akiwa mtoto, akiwa kijana, mpaka hata alivyofikia zile hatua za mwisho kabisa za uhai wake. Alipitia kwenye familia ambayo ina changamoto za kiuchumi ambazo ya kwangu na ya kwako leo pia tunaona zinapitia kwenye changamoto, lakini yeye na familia yake walikuwa na matumaini kwa Mungu. Walimwamini Mungu na wakajua kwamba Mungu ndiye tumaini lao. Wakasali pamoja kama familia, na ndio maana akawa akiamini kwamba familia inayosali pamoja inaishi pamoja. Lakini mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton pia alipitia changamoto katika kujitafuta, kwa maana ya kuona kwamba huku duniani ameumbwa ili awe nani. Na alipokutana na changamoto bado alirudi kwa Mungu, alipiga magoti, akasali rozari, yeye na hata baba yake na mama yake, kwa maana ya familia na ndugu zao, wakasali, na tunaona aliweza kuishinda hiyo changamoto. Hata alivyopata changamoto ya ugonjwa wa kifua kikuu ambayo ilimpelekea mpaka kupelekwa hospitali na baadaye kurudishwa nyumbani, madaktari wamekata tamaa kabisa, alibaki katika tumaini. Na hata ndio maana hata baada ya kusali kama familia na imani aliyokuwa nayo, baada ya kupona ule ugonjwa, aliishi maisha ambayo ni matumaini, na mpaka leo tunaona utume wa familia umesambaa maeneo mbalimbali duniani. Mwisho kabisa, wakati Padre Patrick Peyton anafariki pale kitandani, maneno yake ya mwisho aliyoyatamka alisema, "Maria mama yangu, malkia wangu." Maana yake bado alifariki, aliondoka katika hali ya matumaini kwamba Bikira Maria ambaye amekuwa akimwombea katika uhai wake, katika changamoto, katika mambo mbalimbali, bado ataendelea kumkumbatia, ataendelea kumweka katika mbawa zake, ataendelea kumwombea, na hatimaye tuko sasa tunamwombea Padre Patrick Peyton ili atangazwe kuwa mtakatifu. Kwa siku zote, lolote ambalo unakutana nalo katika maisha yako, changamoto yote ambayo unakabiliana nayo katika maisha yako, baki katika imani, baki katika matumaini, endelea kumwamini Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Familia inayosali pamoja huishi pamoja.